Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa inna ila rabbina lamunqalibun wa inda Allahi tajtami'u al-khusum. Tumeondokewa na shekhe wetu, shekhe mwenzetu, alikuwa na elimu kubwa ya kutusomesha kwenye mambo mengi ya tiba na mengineyo, na umma wa dunia nzima unashuhudia ameondoka hali ya kuwa ni madhulumu, na mtu anakuwa amefariki, lakini huyo ameuawa, amedhulumiwa. Lakini inda Allahi tajtamiu al-khusum, hatuna shida ya ripoti ya mtu yote duniani. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tubla sarair, watoaji wa ripoti wa dunia hakuna anayejua ukweli. Hakuna. Allah jalla jalalu yeye peke yake, si mwingine. Tutafikiria mingi, tutasema mengi, lakini uthibitisho ndani ya Qur'ani unatuambia ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kana. Hawakai wazungumzaji wawe wawili, watatu, zaidi, wanne, watano, sita, mmoja, illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wa kafa billahi shahida. Shahidi wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, jambo ambalo halina utata kuwa ndugu yetu madhulumu, na jambo ambalo tunatarajia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi tuna matumaini sana kuwa amekufa shahidi biidhnillah. Ndiyo matarajio yetu, ndiyo husnu dhanni yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaomba Allah jalla jalalu ajalie kifo chake hichi na kupotezwa huku, au kwa lugha nyepesi waliokuwa wakiitumia kule, kutupwa huku, basi kuwe ni kafara kwa yale yote ambayo ni mitelezo yake, na iwe ndio ufunguo wa kumfungulia pepo yake inshallah. Tumuombe Allah jalla jalalu na sisi atujalie inshallah tuondoke hapa duniani salama, akatukutanishe naye peponi inshallah fi jannatil firdaus, akituonesha ile picha yote ambayo iliyokuwa ikifanyika hapa duniani, na atufariji huko jalla jalalu katika pepo, bali ya kutuingiza peponi, lakini kutuonesha zile neema na kheri ambazo wanadamu wanazipata kwenye mazingira ya vifo kwa kuwa ni shahidi. Kwa hiyo biidhnillah tunamtarajia kuwa ni shahidi. Tusiwe na huzuni za kufika pahali mpaka tukaenda kubali, lakini inapaswa vile vile viongozi wetu hasa wa nchi, hasa Mheshimiwa Rais, na imani kabisa, kiongozi yoyote mwenye imani, hata ingekuwa ni mtu wa kawaida, atachomwa, ataumwa, achilia mbali akipitisha pahali pa kusema huyu ni Muislamu, awe ni mtu wa kawaida tu asiyekuwa Muislamu, basi utahuzunika. Kuna sababu nyingi ambazo za kuhuzunika wewe, hata asiyekuwa Muislamu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipita jeneza mbele yake ya mtu ambaye si Muislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika. Lakini kilichomuhuzunisha nini? Akasema, nafsun falatatni, hii ni nafsi imeniponyoka, inakwenda kwenye maangamizi. Allah atuhifadhi, asitujalie katika hali. Kwa hiyo tuna imani kiongozi wa nchi kabisa, na kila mwenye imani katika waliokuwa chini ya amri yake na waliokuwa wamepewa mamlaka tofauti, tuna imani kabisa hichi kitawapa funzo kama ilivyompa funzo Khalifa Ar-Rashid Umar bin Abdul Aziz. Alifika pahali akasema, kama patakuweko na jiwe au kisiki cha mti kilichobakia kikammuathiri mnyama mwenye kupita njia tu, basi mtajiona kuwa ni mas'ul mbele ya Allah Subhanahu. Kwa hiyo kila kiongozi alipaswa kujiona kuwa mazingira kama haya ni mazingira ambayo yanamfanya yeye kumweka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aulizwe masuala na aweze kujibu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Allah Jalla Jalaluhu anatuasa kwenye Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila nafsi italipwa kwa kile ambacho imechuma. Na malipo ya uuaji na kuua na kutoesha nafsi ya mu'min yametajwa wazi ndani ya Qur'an kwenye aya ya 93 ya surati An-Nisa, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam. Kwa hiyo ewe uliyebashiri mauaji haya, malipo yako Allah Jalla Jalaluhu anayataja ndani ya Qur'an. Fajazauhu jahannam khalidan fiha, malipo yake ni moto wa jahannam, tena hatotoka katu. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah amemghadhibikia. Walaanahu, tena amemlani na kumfukuza kwenye rehma zake Jalla Jalaluhu toka anapobashiri kitendo hicho. Wa a'adda lahu adhaban adhima, amemwandalia adhabu iliyokuwa kubwa sana. Leo tunapita kwenye kipindi dunia hii nzima, damu iliyokuwa inaonekana ni nyepesi sana ni damu ya Muislamu. Maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya roho zilizokuwa safi takasifu, hazina chembe ya hatia, zinatoweshwa ala mar'a wa masma lilalam. Dunia nzima inaona na dunia nzima inasikia. Allah Subhanahu wa Ta'ala malipo hayo ameandaa. Wanazuoni wamekuja kusema kama aliyetenda hilo alikuwa mu'min, na yeye vile vile atasalimika. Ibn Abbas kwenye tafsiri ya Ibn Kathir anakataa kata kata na anasema sio kusalimika tu, bali hana hata toba. Hayo ni maneno ya Ibn Abbas, rejeni kwenye Ibn Kathir. Tena ana mvutano mkubwa na watu, wakamjia na kumjengea hoja tofauti, akasema hadhihi alaya akhiru ma nazala, hii ni aya ambayo ya mwisho iliyoshuka kwenye Qur'ani inayozungumzia masuala ya mauaji ya makusudi. Hakuna aya yoyote iliyokuja baada yake ikawa ndiyo nasikha, hakuna. Kwa hiyo katika fatwa na dhehebu la Ibn Abbas, ukitenda kosa kama hilo huna hata toba. Istithna nyingine zinakwenda zinafanya kazi katika maeneo yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya takhsis kwa kusema waman yaqtul mu'minan mutaammidan, na akataja malipo moja kwa moja.
Na Allah jalla jalaluhu anatuambia kwenye sura Al-Hajj, wayastajilunaka bil'adhab, wanakuharakishia adhabu, walan yukhlifa Allahu wa'ada, na katu Allah subhanahu wa ta'ala haendi kinyume na alichokiahidi. Na utakapojitetea mbele ya shetani siku ya Kiyama ukiwa unavutana naye, usije ukaadhibiwa. Allah jalla jalalu atatoa maamuzi ambayo ameshatanguliza ndani ya Qur'an. La takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id, msivutane mbele yangu, nimeshatanguliza duniani makamio ya kuadhibu watu kwa makosa tofauti. Wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id, nimeshatanguliza makamio yangu ya adhabu. Manake wengine ukiwatajia wala yukhlifa Allahu wa'ada, wanasema hii ni waadi wa ahadi ya kheri ya kuingia peponi. Aya, na hii waidi utaigeuza. Kule umepata mpenyo wa kishetani wa kujipenyeza, hapa utaupatia wapi? Na Allah jalla jalalu anamalizia kwa kusema ma yubaddalu alqawlu ladayya, kwangu mimi haligeuzwi neno. Wama ana bidhallamin lilabid, na katu mimi si dhalimu wa kudhalimu waja wangu. Mwenyezi Mungu amtakabali shekhe wetu, amwandikie kama matarajio yetu kuwa ni katika shuhada, na atujumuishe naye peponi, na ajalie kifo chake hichi cha mauaji ya balaa kama haya iwe ndiyo somo na ndiyo mwisho wa kutokea maafa kama haya kwa yoyote katika binadamu katika mgongo huu wa ardhi. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu sallam wa barik ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin.